Ama kweli waja wakiamua kukuchukia basi watahakikisha wanakuharibia kila pande, na hata kama unachokifanya kiwe kizuri kiasi gani, basi kwa upande wao ni lazima tu ata criticize na kukikosoa. Utafikiri sio wale ambao walikuwa wanakusifia mwanzoni. Huenda awali walikuwa wanakusifia kwamba ni mzuri, lakini wakishafikia stage tu kukuchukia, basi ule urembo wote wanautoa, wanakuambia unaonekana mbaya, wanakuambia unaimba vibaya, wanakuambia unafanya vibaya, yani kila kitu kwao kinakuwa ni negative. Na ndivyo ilivyo sasa hivi kwa Zuchu. Sijajua bidada huyu amewakosea nini watu, maana ukisema shida ni Diamond Platnumz, mbona mahusiano yao yalivyoanza na Diamond Platnumz wengi waliyafurahia. Japokuwa ilikuwa ni ya kificho, lakini pale ilipoonekana dhahiri kwamba wanadeti, watu walisema ala, basi Diamond Platnumz amepata mtoto, amepata mtoto mtulivu kwa sababu hana skendo chafu, bana. Ni mtu wa dini, unafahamu, amelelewa kwenye mazingira hayo ya dini na kadogodogo kabichibichi bado, yani walikuwa wanasifia hasa wakiona wakiwa pamoja watu wanafurahi. Lakini sasa hivi sijui kimetokea nini cha kutokea, wanakuwa wanamchukia zaidi Zuchu na kumlaumu Diamond Platnumz kwamba ndiye ambaye amemharibu huyu Zuchu hata zaidi kwenye kuimba na ishu nyingine kama hizo. Huku wengine wakidiriki kusema kwamba kunapoelekea Zuchu tunaweza tukampoteza katika vitu vingi sana. Je, ni kweli itakuwa hivyo? Nilikusogezea story nikakujuza namna ambavyo watu walivyomwakia Zuchu mara tu baada ya kushare ile video yake akiwa kama anatangaza hivi ile Infinix. Sasa alikuwa ameweka kope, sijui ndo alikuwa ametoka kuamka, maskini ya Mungu, sura yake kama imevimba vimba, unafahamu eh? Kwa hiyo yani wamemsema kweli kweli, yeye Zuchu mbona mbaya, Diamond Platnumz kafuata nini hapa, mbona mbaya kuliko demu wangu. Yani mengi sana walikuwa wameyasema pale, lakini kitu ambacho niligundua ni kwamba Zuchu alizingua kutokana na zile kope ambazo ameziweka. Kwa wengi sana walimwambia Zuchu, we ni mzuri, umependeza, lakini usiweke tena hizo kope, unafahamu. Wachache wao ndo ambao walimsema zaidi na kusema hapana, wewe kumbe ni mbaya kiasi hiki. Sasa hawakuishia hapo, wameendelea kumfuatilia Zuchu na kumsema zaidi kwamba yeye ni mbaya, hana mvuto, hawezi kuimba live na vitu kibao. Sasa najiuliza, hayo yote awali mlikuwa hamuyaoni mpaka muyaone sasa hivi? Alafu kitu chenyewe sasa walichomsemea jamani, ni hii hapa video ambayo Zuchu aliiposti kupitia Snapchat yake. Yes, aliposti akiwa anafanya mazoezi ya kuimba live. Sijui huenda anajiandaa kwenye performance yake, unafahamu mwezi wa 8 ana perform huko nje huko. Kwa hiyo huenda anajiandaa kwa ajili ya hiyo show yake. Kwa hiyo anafanya mazoezi hapo na timu yake, sasa ni live, unaelewa kitu cha live kinavyokuaga. Sasa kitu ambacho kimesababisha wengi sana wamdisi na kumsema ni kutokana na namna ambavyo alikuwa anaimba huo wimbo. Hapo alikuwa anafanyia mazoezi wimbo wa Fire. Yes, anafanyia mazoezi ule wimbo wa Fire ambapo siku ile alivyouzindua mambo mengi sana yalitokea baina yake yeye na Diamond Platnumz. Sasa ni ndo wimbo ambao alikuwa anaufanyia mazoezi na alikuwa anaimba live. Unafahamu katika uimbaji mtu ukiimba live, yes, sio live tu, yani ukitaka kitu kitoke vizuri, usikike unaimba vizuri, basi kuna ile lazima tu sura ipinde, lazima yani usitokee vile ambavyo unapaswa. Yani ukitaka kitu kitoke kizuri, basi ni lazima makunyanzi usoni yaonekane, usikae katika pozi moja, usifanyeni. Waimbaji huenda wananielewa kinachokizungumza. Sasa watu hawajamuelewa Zuchu, the way anavyoimba mwenzie anapata shida kweli kweli ili kuipata ile sauti nzuri. Hauwezi ukakaa tu hivi eti na shadow yako ama mdomo usipinde ama macho usiyafunge ama shingo usifanye hivi. Ni lazima utumie vitekniki fulani ambavyo vitakusaidia kupata pumzi ili mradi uweze kutoa kitu kizuri, especially kwa sauti ya Zuchu. Yaani ukimsikia vile ameimba vizuri, audio inasikika vizuri, pengine na video, jua kwamba kazi ya kule inside, ndani kazi ya kule studio kule haikuwa kazi ndogo. Ni kwa sababu tu hatuoni kule studio, ila ni kazi ambayo pengine inachukuaga muda kweli kweli mpaka kitu kukamilika na kutoka kile ambacho tunakisikia. Huwa si kazi ndogo, na ndio maana wengine kuperform live huwa hawawezi, kwa sababu wakikitafuta kile ambacho walikiimba kule studio karibia siku 4-5 katika kukamilisha, wengine hata mwezi ama wiki nzima, alafu siku hiyo uje kukiperform live ndani ya siku moja, inakuwa ni ngumu kweli kweli. Sasa hapa watu wamemsema Zuchu eti kutokana na hivyo ambavyo alikuwa anaimba, sura yake imekuwa yani kama imeonekana vibaya hivi. Unafahamu? Yani kama ameonekana ni mtu fulani hivi mbaya, mishipa sijui imekuwaje, sijui wengine wanasema kichwa kikubwa. Sasa kwa upande wa kichwa hapo ni issue ambayo ilikuwa naihoji tangu jana kutokana na aina ya msuko ambayo ameisuka, lakini haya mengine jamani, ngoja kwanza nikupitishe kwenye comment, ila scenario ndio iko hivyo. Yani video ambayo ameiweka hapo ni video ambayo alikuwa anaimba live. Kwa ule muonekano wake umesababishwa na namna ambavyo alikuwa anaimba. Sema kuna waja ambao wameshindwa kuelewa na kujikuta wakimrushia povu. Jamani, msije mkasema kwamba mimi namtetea Zuchu, ila naelewa hivi vitu namna vinavyokuaga. Huyu hapa alicomment akasema mishipa kama mbuzi vile. Zuchu akiimba huku shingoni, mtu yoyote sio Zuchu tu. Yaani shingoni mishipa inakuwa inasimama kweli kweli. Huyu alicomment hapa akasema angekutana na Salama angemwambia ukweli mtupu. Yaani kwamba angekutana na Salama, kwa mfano angekuwa jaji afu angemsikiliza hivyo ambavyo Zuchu anaimba hapo, basi angemwambia ukweli tu kwamba huwezi ama ni nini. Huyu akamwambia mbona kichwa kikubwa. Mwingine akacomment hapa akasema kwa hiyo huwa anamwimbia yule Diamond alafu sauti imeisha bana, muachie Nandy, huyu ndo amempa kabisa za uso, kwamba hiyo sauti ndo huwa anamwimbiaga Diamond alafu sauti yake imeisha. Mwingine alicomment akasema mbona kama hana nyama shingoni huyu, yani hana nyama shingoni. Kuna mtu ambaye hana nyama shingoni? Huyo ndo atakuwa kangaroo ama nani yule ambaye hana nyama shingoni? Huyu alicomment akasema sauti nzuri. Mwingine akacomment hapa akasema kanenepa sura au nimeona vibaya. Hizi posti za Zuchu kunenepa mashavu, sijui sura imekuwa pana, nimekutana nazo tangu jana. Sasa sielewi, unajua wanasemaga kwamba wengi wape, na kitu ambacho kikisemwa kwa wengi huenda kweli kikawa hivyo, kwa sababu wengi sana wanamtazama Zuchu. Ina maana utofauti ukionekana tu lazima wagundue kwa haraka. Kwa hiyo ni huenda amenenepa, yes, amenenepa nenepa. Ila wanasemaga ni mimba, wengine ndio hivyo, lakini inatokea kipindi cha kunenepa, unaelewa. Huyu anasema kwamba da, anyway, mwingine alicomment hapa akasema kama taira fulani hivi. Mwingine akasema kumbe pisi ya kawaida sana ise, sauti ya kawaida pia. Yaani ni kama hajawahi kumuona Zuchu hivi kwa ukaribu, ama siku zote alikuwa anamuona katika picha ambazo unajua kuna picha za kujiandaa zile, alafu kuna hivi vitu ambavyo just ni vya kawaida. Kwa hiyo yeye anakuambia hii ni pisi ya kawaida sana, yaani Zuchu ni mtu wa kawaida sana, even sauti ni ya kawaida pia. Mwingine akacomment akasema mashavu hayo mie ananitisha. Huyu anasema kwamba ila huyu mtoto mbaya mwe. Yaani huyu amepiga kabisa kwambia huyu ni mbaya Zuchu. Wanasema Diamond kapenda nini hapa, viuno au? Maana hili sura kama muuza ugoro wa Kariakoo plus makengeza na shepo kama sisimizi. Nyie huyu jamani anajiita rais wa Simba, anatuambia Diamond Platnumz amependa nini? Ni viuno ama ni vipi? Kwa kweli hauwezi ukajua mwenzio alichokipendea kwa mtu wake, ni ngumu sana. Siku zote huwa anasema kila ambacho wewe unakitazama kwa nje, huenda mwenzako hajakitazama hapo, huenda mwenzio amependa zaidi vya ndani, au iko iko ambacho wewe unakiona kwa nje hakieleweki, kwake ndo amekipenda. Watu tumetofautiana, unaelewa eh? Ukiendelea kushuka huku chini, watu wanaendelea kumponda eti makengeza, shepu kama sisimizi. Haya, huyu anasema hamna kitu humo, nampa asilimia zake 0. Huyu anasema Zuchu kwa macho yake hao Diamond angempa kuwa mlinzi. Jamani. Na huyu anasema huyu mnayemcheka ndiye anayeongoza kwenye digital platform zote, hao mnaowasifia hawaonekani zaidi ya kuwapa sifa. Yes, this is the point. Anasema kwamba huyo mnayemsifia kwamba ni mbaya, sijui hawezi kuimba, sijui nini, yani ndiye ambaye kwenye digital platform zote Zuchu akitoa wimbo wake leo kesho tayari ana mastream kibao, tayari ana maviewers kibao, tayari kuna watu ambao wanamfuatilia na anapeta kweli kweli. Kwa kile ambacho ninyi mnakiona kwa macho hivi na kumwambia ni mbaya, sijui mrembo, sijui nini, ni mtu ambaye anawazidi katika pesa, ni mtu ambaye anawazidi kimziki na ishu nyingine kama hizo. Wewe anasema mbona mishipa inamtoka hivyo jamani, si anaimba? Sasa mtu hapo anaimba na unaona kabisa anapata shida, ni anaitafuta sauti. Yaani anaimba live alafu hana mic, kwa ni lazima apushi. Na ukipushi sauti ni lazima pumzi itumike. Na hauwezi ukatumia pumzi huku ukiwa umekaa tu hivyo hivyo, yani kwamba bila sura kujikunja ama ni vipi, hapana. Hata kama mtu ukiwa unafanya yale mazoezi magumu, wewe mwenyewe unaelewa kabisa namna ambavyo unapata maumivu. Kwa hiyo yani kuna namna fulani hivi ya kufanya ama kuweka pozi fulani mradi uweze kupata kile kitu kizuri. Yani kwenye kuimba ndo huwa iko hivyo. Sasa watu wamemcheka, wanamwambia sura sijui nini, wakati hapo alikuwa anaimba. Comment nyingi sana jamani, siwezi kuzimaliza, ila ndo hivyo, wengi sana wamemwambia anapua kama banda la mkaa.
Mwingine amesema ndo hivyo, shepu kama sisimizi. Jamani, jamani, jamani. Huyu anasema yani mimi nahisi kama anazidi kupoteza sauti kwa kweli. Kuimba live hawezi kabisa jamani. Mondi kamfanyaje mtoto wa Hadija? Watu wanamsingizia Mondi sasa hapa, au kesi yote inaangukia kwa Mondi kwamba kuna kitu ambacho amemfanya huyu binti, kwa sababu pengine hakuwa hivyo kwa wale ambao wanamfahamu huko nyuma. Lakini ndo hivyo maneno ya waja, hasa pale wanapoanza kuonyesha chuki kwako. Na watu wengi sasa hivi wakimuona Zuchu na Diamond hawawakubali kihivyo. Zamani walikuwa wanawakubali na kumsifia Zuchu, sababu mimi nashangaa ya Zuchu mbaya sijui nini ametokea wapi. Japokuwa hizo story zilikuwa huko zinasemekana kweli kweli, yani kipindi kile Diamond ameanza mahusiano na Zuchu, tumwambie kitu gani amefuata, mbona hana shape, mbona na nini. Lakini siku hizi sasa mambo yanazidi kuwa mengi, sijui imekuwaje kuwaje. Lakini ndo hivyo bana, watu wanaendelea kumsema Zuchu kwamba ana sura mbaya, ana muonekano mbaya na vitu vingine kama hivyo. Je, wewe ambaye unamtazama Zuchu hapo, unaviona hivi vitu ambavyo hao wengine wanavisema? Na hata kama unaviona, kwani kuna ulazima jamani? Sasa kila mtu awe mrembo jamani? Mambo gani haya? Anyway, hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.